Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama tu. Mzima.
Mzima.
Mzima. Unajua Samrat, nimejutia matendo yangu yote mabaya ambayo nilikuwa nikiyafanya huko nyuma, na kifo cha marehemu wifi yako kilinishtua sana.
Mashallah. Kwanza nikupe hongera sana kwa uamuzi uliochukua Aisha. Ila mauti ni njia tu, na haujui utapita muda gani katika njia hiyo. Hivyo unapaswa kufanya toba kwa Allah, tena toba iliyo ya kweli. Allah hupokea toba kwa yeyote atakayefanya toba kwa yakini.
Basi sawa, acha nikuache tu uendelee na safari yako.
Haya, inshallah Allah akutangulie kwa kila hatua uendayo.
Sawa, asante Samrat.
Haya, kwa heri. Asalamu alaikum Samrati. Wa alaikum salam. Amina, ni wewe au macho yangu?
Ni mimi, mbona hata sijabadilika kiukweli?
Jamani, ni muda sana sijakuona hadi nakumisi.
Nimewakumbuka pia. Vipi, umeolewa? Mbona huku na sio kule nilipokuacha?
Nimeolewa wapi? Riski bado haijasimama, ila kwa sasa naishi hapa. Kule tulipokuwa tunaishi kaka amepangisha, hivyo ameamua tuje tuishi hapa.
Vipi na Mariam naye yupo? Maana sijamuona siku nyingi.
Amina, unanikumbusha machungu.
Kivipi? Mbona sikuelewi? Ameitika?
Ni heri hata ningeachika ningeweza kumuona, ila kwa kweli Wiki Mariam hatunaye tena duniani, ameshafariki.
We, usiniambie. Alikuwa anaumwa?
Ni ghafla tu presha ilimpanda na umauti pia ukamjia.
Kweli
Kifo hakichagui siku.
wala dakika. Vipi kaka yako naye ameshaoa?
Kaka bado hajaoa, yupo katika majonzi ya kumkumbuka mkewe. Kuna muda hata mimi namuonea huruma.
Poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Haya basi, ngoja mimi niwaache.
Haya.
Amina, ni wewe kweli? Assalamu alaikum warahmatullahi. Ni muda mrefu sana hatujaonana kabla hajafariki mke wangu.
Kwanza nikupe pole, kisha niitikie salamu. Wa alaikum salam. Ila mbona mimi taarifa nilishapata kutoka kwa mdogo wako Samrati? Da, maskini jamani, yaani kama namuona na ucheshi wake na upole wake, ama kweli kazi ya Mungu haina makosa.
Ni kweli, lakini kwa sasa cha msingi ni kumwombea dua tu na kumtolea sadaka ili iwe kivuli huko aliko. Lakini vipi na wewe, umeshaolewa?
Kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, mimi hata kuchumbiwa bado sijachumbiwa, nipo tu. Vipi lakini na wewe kuhusu kuoa? Maana nyie mashehe huwa hamkawii, maana huwa ndo mnaogopa kuzini.
Ni kweli kabisa, hakika ya zinaa ni jambo baya sana, na nipo katika fikra hizo hizo, lakini kwa sasa bado muda kidogo, na niko tayari kutafuta mke, la si bora mke.
Oh, basi sawa, ukitaka kuoa Mimi nipo. Nakutania bwana, ukitaka kuoa basi utatualika na sisi tuhudhurie.
Basi sawa, nitakapokuwa tayari inshallah nitawaalika.
Haya basi, mimi nikuage, maana nielekea hapo darasa kwa kutukana.
Aha. Okay, sawa. Lakini hata mimi pale chuoni kwangu niko na darasa pia ya wakina mama, na darasa yangu pia huanza saa 10 mpaka saa 12.
Okay, basi inshallah Mungu akupende.
Haya,
Oya. Oya mama la mama vipi? Vipi shega au?
Vipi kwani mbona niita majina ya kihuni? Sikia Ibrahim, mimi nakujua vizuri wewe na familia yako. Hivyo naomba ujiheshimu na mimi nikuheshimu, sawa eh?
Ah? Kwa hiyo unachukuliwa najua sana, au sio? Oya sikiliza basi nikupangilie mwanangu. Oya mimi unaniona chafu kila siku, si ndio? Oya huu mwezi wa Ramadhani ujue. Sio kila siku kufanya dhambi ujue. Sisi wengine ujue maustazi afu kutona hivi yani unatuchukulia poa au vipi mwanangu? Sikiliza basi. Hata shetani mwenyewe ujue anabadilika na kuwa malaika. Unajua resi zote hizi hapa unajua ni nini ujue? Oya umedondosha pochi yako. Umeelewa? Ndio maana hizi resi zote kukufukuzia ni kukabidhi pochi yako alafu unakuja hapo unanichana unaniletea habari sijui unanijua sana sijui nini. Oya wewe vipi mwanangu pigo gani niletea hizo wewe?
Basi samahani, nilijua unataka kuanza mambo yako tena.
Mambo gani sasa? Oya sikia, chukua pochi yako hii hapa afu jikatae.
Asante.
Barida jikatae basi.
nimekuta hapa, nilikuwa nina mazungumzo na wewe kidogo sana. Amina, samahani sana kwa kupotezea muda wako na kuwepo na mimi hapa. Lengo na dhumuni la kuita hapa, kuna jambo nataka nikuambie na nafikiri utanisaidia maarifa. Ni takriban wiki na siku kadhaa tangia mke wangu afariki. Naishi na wadogo zangu tu hapa nyumbani, lakini hii inanipa ukakasi kidogo ndani yake. Haistahiki mimi nilivyo kuishi bila mke. Kwa hiyo nimekuita hapa, lengo na madhumuni ni kukwambia tu kwamba kuna sehemu mimi nimeona nahitaji nipate stara njema, nipate mke mwema aliye bora ili aweze kuishi na mimi pamoja na ndugu zangu hapa nyumbani. Sasa sijajua unanishauri nini Amina?
Si kitu kibaya, ni jambo zuri ambalo nataka kulifanya. Kama kuna sehemu umeona, ni heri ukapata utaratibu ili kuweza kufanya nusra.
Ni kweli, lakini muda mwingine naogopa na kuhofia pia, inawezekana nikimwambia nikamchukiza, au labda pia hajawa tayari kufanya jambo hilo kwa sasa.
Jambo la heri huenda kwa heri. Sidhani kama atakukasirikia kwa kitu kama hicho. Ni heri tu ukamwambia ili ukafata utaratibu ukaweza kufanya hiyo nusra.
Amina, mimi naona bora nikuweke wazi, haina haja ya kuzunguka sana nikakupotezea muda wako. Hakuna mwingine yeyote ambaye nimemuona katika boni zangu za macho na akaingia katika hisia za moyo wangu isipokuwa ni wewe.
Mimi sina pingamizi katika hilo. Ni Ni heri tu ukafata utaratibu wa kisheria, maana si unajua tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni kweli. Mimi niseme tu asante sana na pia shukrani sana kwa kuelewa hisia za moyo wangu. Namshukuru Mungu kwa kuniletea mke mwema, mke bora, mke ambaye ataipenda familia yangu, atawapenda ndugu zangu na pia ataipenda familia ambayo inakuja. Asante sana Amina. Haya.
Yaani dada, unavyoona hivi ninavyopumua. Nimekuja kwa jambo moja tu. Leo nimemuona Amina kwa macho yangu yani.
Unasemaje? Umemwonea wapi? Yaani huyu leo lazima nilipe pesa yangu kwa alivyonihangaisha, na lazima alipie. Ha,
Hebu acha papara basi. Yule wetu lazima pesa atazitoa mbona?
mbona unaongea sana? Wai, twende.
Tulia basi. Kwa hiyo nimefanya kosa kuja kukupa taarifa au? Yaani yule Ibrahimu mmoja tu akienda, mbona pesa zetu atazitoa?
Oh, kwa hiyo wewe Ibrahim unamuona amana sana, si ndio? Usinipeleke. Yaani leo mudi yangu nzima umeimaliza. Ngoja nikuache niondoke.
Kwa hiyo unanitumia. Nakwambia na siku nyingine nikimwona huyu mtumi wako siji kukwambia. Na roho yako hiyo kama msukule. Umbea koma.
Amur,
Naam.
unajua siku zimekuwa zinakwenda sana sana, na hususan ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na najikuta ni mtu mwenye mawazo sana kichwani kwangu, na hii yote ni kwa sababu ya kufariki mke wangu. Najikuta sina amani kabisa kichwani kwangu.
Unajua kaka, haupaswi kuwa na mawazo kabisa kabisa, kwa sababu lolote ambalo lilotokea basi Mungu ndo kalipanga litokee, na unatakiwa kuwa hivyo ili kila kitu ambacho tulichokipangilia kiende sawa, na kwa uwezo wa Mungu utapata mke ambaye aliyekuwa bora zaidi.
Ni sawa, lakini hii hali ili niondoke kichwani kwangu na isiwe inajirudia, ni lazima mimi nitafute mke yangu.
Wewe tena kaka?
Ndio, lazima nioe kwa sababu dini yetu inaturuhusu kufanya hivyo.
Ni sawa kaka, ila mimi nahisi bado mapema mapema sana bado.
Amur, hakuna mapema katika dini yetu. Inapofikia kufanya maamuzi kama mtoto wa kiume, basi inabidi ufanye maamuzi. Ndivyo dini yetu inavyotaka. Lakini mimi kwa muda huu acha nikapumzike mara wahidi ndani. Nitakapotoka nitajua nini cha kufanya. Huenda akili yangu ikawa tayari imeshakaa vizuri.
Sawa kaka, hamna tatizo, wewe nenda. Mimi nipo. Kweli kaka, mawazo ya mzongo. Kapumzike mara wako.
Kwa hiyo mwanangu unashindwa kujisikilia, au sio? Eh? Umeamua kwenda kuyamwaga au vipi?
Kaka, ungeanza na salamu kwanza, alafu ndipo kaongea hayo maneno yako.
Wewe vipi wewe, salamu yangu inakuhusu nini wewe? Yaani mimi nipoteze muda wangu kukupa wewe salamu? Sikiliza nikupangilie.
Mwanangu wewe umeenda kumpangilia kila kitu brother. Si ndio? Kanifuata nini kanichana. Au sio bwana, na nyumbani kanifukuza. Si ndio nilivyokuwa nataka? Ndio hivyo basi ishakuwa. Si umefurahi?
Kwa hiyo sasa ulitaka nisimwambie kaka ajue matendo unanifanyia? Mimi nimechoka.
Ah, umechoka au vipi? Barida haina noma. Ila sikiliza. Oya mwanangu, si umeanzisha hapo? Oya mwanangu, lazima tuumalize. Oya nitadili na wewe mwanangu.
Sawa. Ila chochote utakachonifanyia mimi nitamwambia kaka.
Au vipi? Kwa hiyo kumbe mtoto mwepesi tu mwanangu. Wewe vipi wewe? Nakujambisha kidogo unaarisha. Alafu wewe uje jiangalie sana uje. Haina noma, tutaonana nyumbani.
Mamto, vipi, mbona kinyonge sana?
Ah, wewe acha tu.
Kwa nini?
Yaani leo siku yangu imeharibika kabisa. Yaani kabisa.
Hebu niambie kuna kitu gani ambacho kimejitokeza.
Si huyo Aisha. Kamkuta mtu ambaye ninomdai ni miaka 3 sasa hajanilipa pesa yangu. Nipeleke naye kanichanganya kabisa. Ndio maana ukaniona sina hata ile furaha.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Huo ndo ukubwa, ndo utu uzima huo. Ila kama huyo mtu unamdai, basi nenda ukamdai, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kudai haki yake. Na pia tunaambiwa kwamba usikubali kudhulumu wala kudhulumiwa. Kwa hiyo kama unapajua hata kwao, basi nenda ukadai haki yako. Sawa mama? Hata kama sasa hivi itawezekana, basi toka uende.
Yaani umeniondosha hata lile joto joto la roho katika moyo wangu. Yaani una maneno mazuri we. We mama, unaenda? Yaani huu mguu ni wako wewe.
Basi hata ungenisalimia kwanza.
Mbona ungenisalimia kwanza? Lipa madeni ya watu kisha ndio salimie. Naomba changu. Mama, naomba changu. Yaani usinitafute leo. Umenielewa?
Pesa yako sio kwamba sitaki kukulipa, nitakulipa, nistahimilie tu siku mbili hizi.
Nitakulipa nistahimilie. Hoja zako na hotuba zako zipeleke msikitini. Kila mwazini wala la mteka maji msikitini. Mama, naomba changu. Yaani mimi ndo Mwajuma, sawa? Yaani mtaa mzima watu wananielewa kwa mimi Mwajuma. Alafu ile kinyewe kinyokonyoa kinyokonyoa. Mama, naomba changu.
Hebu staghfiru kwanza kwa Mola wako. Huoni huu mwezi mtukufu tulionao?
Kama Ramadhani naielewa, sawa? Ila madeni yangu naomba. Mambo ya Ramadhani siyaleta. Naomba changu. Yaani usije nikakuharibu sura yako kabisa, nikakujazia nzi hapa. Yaani wewe unijui kumbe.
Vipi hapo? Kulikoni?
Namdai.
Sawa, unamdai, lakini mbona kama si sehemu nzuri ya kukaa na nyinyi kufanya vitendo kama hivi, mnapiga kelele hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani eh? Si vizuri.
Shehe wangu, sawa, si vizuri kwa hii Ramadhani. Namdai pesa yangu 150,000. Kwani sasa nilipe?
Ni sawa, ni haki yake kulipa, lakini inawezekana kwa sasa hajawa tayari au hajapata hicho kiasi cha kukupa wewe eh? Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, ungelifanya utaratibu wa kukutana naye nyumbani, basi ingependeza zaidi kuliko hapa njiani na tafurani hizi mnazoleta, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si vizuri, nyinyi watoto wa Kiislamu Wakina mama, inatakiwa ni funzo kwa watu wengine. Eti.
Sawa shehe wangu, nimekusikia, lakini mimi nahitaji changu, yaani sisikii lolote. Naomba changu, naomba changu dada, naomba changu.
Haya, sawa, naomba basi unisikilize. Mimi niko tayari kuibeba hii dhima, nitamlipia mimi hicho kiasi cha pesa. Lakini kwanza hebu jistiri, maana bado hauko sawa. Na hivyo ndio inavyotakiwa. Sasa mimi nitaibeba hiyo, nitamlipia hicho kiasi cha pesa unachomdai. Kwa hiyo naomba msameheane alipokukwaza, alipokukosea, hilo deni nalibeba mimi. Kesho inshallah, kesho kutwa ukipata muda, pita pale dukani kwangu, nitakupa hicho kiasi cha pesa, hata kwa kidogo kidogo, lakini mpaka deni nitalimaliza na ibeba.
Sawa shehe wangu, kama ndio hivyo, deni umelibeba wewe, mimi sina lolote. Nitakuja dukani nitachukua changu.